Suala la wahudumu wa ndege wa shirika la ndege la Tanzania ATC kuwa na mvuto limeibuka tena bungeni, safari hii likiletwa kwa nia kwa aina yake, na hiyo ni serikali imewajibika kulitolea ufafanuzi jambo lenyewe jinsi ambavyo lilivyokuja.
Nataka nitanie kidogo tu hapa. Hizi ndege zetu ni nzuri na zinafanya kazi nzuri, lakini mle ndani nako tunao waajiri wale ma air hostess. Hebu tuangalie ma air hostess ambao hata wakiitwa mle kwenye ndege unamwita air hostess, akigeuka hivi abiria anaona kweli tuna ma air hostess humu ndani. Lakini ninaangalia kama vile, mtanisamee, ndio maana nimesema ili nilizungumze jamani. Unakuta air hostess, sijui mnatumia vigezo gani, mfupi, hana mvuto wa kuifanya ndege yetu ya Tanzania ionekane. Leo mimi Hasna hapa nimezeeka na miaka 50 na, lakini ukiniweka
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Hasna, taarifa ya Msukuma tusikize.
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Msukuma ananiharibia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa, kumpa utaratibu kuhusu utaratibu Mheshimiwa Hasna kwamba huu ubaguzi anaoutaka, sisi binadamu tunatofautiana.
Utaratibu.
Wengine tunazaa watoto hawana hizo shepu ambazo anazitaka, lakini tunazaa wafupi, tunazaa weusi. Sasa tutakuwa na mizigo ambayo tumeisomesha, halafu kwenye ajira kunakuwa na ubaguzi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Asante, hiyo taarifa nzuri, wafupi pia wazuri, Mheshimiwa Hasna.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sifa ya air hostess lazima awe mrefu aliyenyooka. Akiwa mvulana, akiwa msichana, awe mrefu aliyenyooka.
Hatuwezi kutegemea sifa ya urembo au hatuwezi kutegemea sifa labda ya umbile katika kuajiri. Hii shughuli ni ya kitaaluma na mtu anayekuwa mle lazima awe na vigezo na sifa zinazostahiki. Lazima awe na akili na uvumilivu wa kuweza kufanya kazi na abiria. Tunamtegemea mtu huyo awe na uelewa mpana wa mamlaka za nchi, awe na uelewa mkubwa wa mamlaka za kimataifa, lakini ajue masuala hata ya kwa mfano ya utalii na hospitality kwa ujumla, lazima awe anajua.
Wewe Fatuma, huwezi kuwa ya hostess wewe.
Tukitoka hapo kwa ufupi hapo.
Kimo hiki pengine hata rangi hiyo.
Ubaguzi.
Shirika la ndege Tanzania ATCL limekazia msimamo wa serikali kwamba wahudumu wake wanaajiriwa kwa kufuata vigezo rasmi vinavyosimamia uendeshaji na utoaji wa huduma za usafiri wa anga na si vinginevyo. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Mhandisi Ladislaus Matindi wakati akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam baada ya wahudumu wa ATCL kukosolewa na mbunge wa Kigoma Kusini Husna Mwilima. Mhandisi Matindi amesema moja ya vigezo ni urefu wa futi 5.2.
Kuna vifaa kwa urefu huo tuna hakika watavifikia hivyo vifaa, na sio vifaa tu vya kuwekea mizigo kama wanavyozungumza watu, lakini kuna vifaa vya kiusalama pia. Awe na uwezo wa kuhakikisha kwamba kama kumetokea bahati mbaya, kumetokea tatizo lolote, then ana uwezo wa kufanya shughuli zake bila matatizo. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanahusiana na haiba yake hiyo. Kwa mfano, anatakiwa ajue kuogelea, lazima aogelee. Anatakiwa awe mwepesi labda kupita katika milango ya ajali na vitu gani, ili awe na uwezo wa kuwaonyesha wasafiri na kuhakikisha kwa kweli hawaingii kwenye matatizo. Kwa hiyo ukiangalia haya niliyoyasema, utaona kwamba huyu ni mtu anayehakikisha usalama wa abiria na usalama wa ndege. Ndio kazi yake kubwa. Ni taaluma yenye masharti na vigezo. Kuna kigezo cha uzuri naona kinazungumzwa. Mimi uzuri mimi siwezi nikaudefine, sijui nyie waandishi kama mnajua. Kwa hiyo tunapozungumzia uzuri ni ule uwezo wa kufanya ile kazi.
Ladislaus Matindi, mkurugenzi wa ATCL.